Newspaper, sijui nini, broadcasting channels and TVs, zote lazima tuhakikishe zinakuwa under citizens, under people, under people. Kwa nini? Hizi media zikiwa chini ya serikali, chini ya watu, watu wakawa wamezizingira hizi media, wakawa wamezi obtain, wakawa wamezisecure, watu kama watu, wananchi kama wananchi, kwanza itawapa hofu vyombo vyote vya utangazaji ndani ya nchi ambavyo havijafikiwa, kwanza vitakuwa vinapata hofu, jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna mwekezaji yeyote mpumbavu atakayekubali kupoteza pesa ambayo ameiwekeza kwa kuiachia media yake au taasisi yake iweze kupotea kwenye mikono ya wananchi kirahisi tu bila ya kuwa na proper maintenance au proper uongozi. Kwa hiyo lazima atahakikisha anasikiliza wananchi wanataka nini ili asiweze kuharibikiwa. Kwa hiyo tunahitaji kuraise hiki kitu ndani ya nchi, vyombo vyote vya media, kwa sababu wao wanatumia njia ya ku blackout na miscommunications zitokee. Watu wameona wakitufeed taarifa, tumekataa kuwa feeded taarifa za uongo. Wameona wakituzuia taarifa kwenye vyombo vyao vya mahususi vya taarifa, pengine sisi hatusikii hizo taarifa, tunatumia vyombo vyetu vingine kupata taarifa. So wanaamua kuja na njia nyingine ya kuziba ninyi msiweze kupata taarifa na msiweze kutoa taarifa, alafu wao waweze kusambaza taarifa zao kwa namna ambayo wanaona wao ni sahihi au inaweza ikafikia watu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe ile mbinu wanayoitumia wao tunaenda kui blackout kwenye vyombo vyote ambavyo vinavyotangaza kuhusiana na mambo ya uchaguzi ambazo ni propaganda za CCM. Mfano kama BBC, nimeona BBC, Deutsche Welle pamoja na channel nyingine zinakuwa feed taarifa na serikali na vyombo vya serikali. Sasa na wenyewe wanaeneza propaganda ya CCM bila kujua. Tuende kwenye hizo media, tuende kwenye hizo post, tuende kwenye hizo platform na hasira na vengeance ya nini tunachokitaka sisi kama wananchi. Lakini vile vile huku kwenye ground tuende kwenye media zote, ofisi zao zote, tushughulike hadi na hao watu wanaosambaza huo ujinga. Kila mtu mmoja mmoja asalimiwe, apapaswe. Mimi na uhakika tukiishika ITV, tukashika TBC, tukashika sijui Clouds, tukashika Wasafi, tukashika sijui EATV, I'm pretty sure hivi media tukizishika na tukaziamuru ziprint taarifa za kwamba nchi ipo chini ya mikono ya wananchi, kesho Mkunda asiposema kwamba hii nchi ninakubali au tuwasikilize wananchi, I'm pretty sure vyombo hata vya kimataifa vitatupa nafasi wananchi ya kusema okay fine, hebu sikilizeni wananchi wanataka nini. Hicho ndio kinachotakiwa kifanyike. Asante sana.
Asante sana Sami. My name. Tunarudi Clubhouse kuwasikiliza. Clubhouse tumerudisha kijiti upande wenu.
Ya, tumewasikia na tunashukuru sana, mchango mzuri sana. Kitu ambacho tunapaswa kuendeleza ni kile ambacho tumekianza, lakini tuende kwa spidi sana. Unajua, nitakuwa tuvae uso waliouvaa wao. Mambo ya economy haya, nadhani katika sisi ambao tutakuwa ground kwa ajili ya kuandamana, tusife njaa, kwa sababu Bishop ameshatupa njia kwamba hizi lori zimepangana njia za kwenda Dar es Salaam, zina nafaka. Kwa hiyo haina haja we kama unaandamana, familia nyumbani ina shida, lori moja ni kufunguliwa, ni kuchukua kilichomo, waliobaki nyumbani wanaendelea kula. Yaani haiwezekani, hakuna biashara kufunguliwa, ndio kitu cha kwanza. Anaofungua biashara hizo anamaanisha naye anasapoti CCM. Kwa hiyo ni kuhakikisha hakuna chochote kile kina move around. Cha pili ni familia zao, kwa sababu kama hawa walikuwa wanagombea ubunge wamekimbia, wameenda mijini, wameacha familia zao. Lazima tudili na familia zao, lazima tudili na familia zao, hatuwezi kuwaacha hivi hivi. Uongozi wote uishi, halmashauri zote zote lazima tudili nazo ofisi zao. Hakuna kufanya kazi wala hakuna kufanya meeting yoyote ile. Halmashauri zote lazima tudili nazo, ofisi zote tudili nazo. Hakuna mtu kwenda shule. Yaani hapa wote tukubaliane kitu kimoja, tuingie barabarani, ndio wataenda shule, ndio ofisi zitafunguliwa. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Hatuwezi kuwa tunaandamana barabarani huku alafu huku upande mwingine Wako wanakula bata. Hii itakuwa ni dharau. Lazima tuwalazimishe wote, wataki wasitaki, waingie barabarani. Awe ni CCM asiwe CCM, uwe na dini ule huwa huna dini, sote tukutanie kwenye peji moja, ni barabarani. Na barabara hii itupeleke kuiondoa CCM na watu wao. Sasa tutaendaje? Tufikie stage ya kwenda kama walivyojiandaa wao. Yaani hapa itakuwa ni ngangari kweli kweli, hakuna kukata tamaa. Tusonge mbele kwa spiriti ile ile, ikiwezekana iongezeke, lakini tusiache jiwe lolote lile lililosimama mbele yetu. Hakuna mtu kufa njaa. Duka la maji tunalijua, tudili nalo. Mimi nimeshangaa Dar es Salaam makontena yanaendelea kupita tu yamejaa vyakula, afu watu wanalia vyakula. Haiwezekani. Tusimamishe, tujipakulie. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tusimamishe kazi zote, sana sana Dar es Salaam hakuna kitu kufanya kazi. Kila aliyeshiriki kufanya kampeni za CCM tudili naye, kila kiongozi wa CCM naye tudili naye. Wabunge watakimbia kwenda kulindwa na mabunduki, wakimbie, lakini wameacha familia, wana biashara zao huku chini, tudili nazo. Hawa wakina Azam hawa tudili nazo, wakina Zungu hao tudili nao. Asante sana. Anaomba mchungie kutoka hapa Club House achangie. Dada Mondi, Jafet Bonzo upo? Basi turudi TikTok.
Asante. Rehema karibu.
Unaweza ukaniruhusu nichangie?
Ya, karibu Rehema.
Okay, mimi nilikuwa nina wazo moja. Kwanza kabisa Instagram pitapita zangu nikakutana na posti inasema kwamba huyu kaka yupo kama vile yupo kwenye simu anaongea na mwenzake kwamba kweli ukweli maki tuseme watu wengi wamepoteza maisha, lakini cha ajabu ni kwamba familia zikienda hospitali kwenda kuangalia miili ya ndugu zao, miili haipo, hata hospitali kwenyewe pia miili haipo. Na baadhi ya watu wanasema kwamba wameona haya magari makubwa yanaitwaje, manini manini sijui ndo hayo yanabeba mili, ila sasa wanakopeleka ndo haijulikani.
Matraki.
Kwa hiyo mwisho wa siku hapo, alafu na swala ndo na yani kama hivyo watu wanashindwa kuripoti kwa sababu network hakuna, umeme hakuna. Kwa hiyo tumekuwa kama vile tupo under blacklist. Na wao wanakuja wanatoa taarifa za uongo. Wanasema watu wanaokufa ni wachache, sijui 10, sijui wangapi, ila mwisho wa siku ni uongo. Wanasema kwamba hakuna maandamano, nchi ina amani. Sasa huyu mama si anasema uongo? Mimi nasema hivi, na sisi pia tunatakiwa tumdhalilishe kama anavyotudhalilisha. Yeye anasema kwamba ni vijikundi tu vya wahuni kidogo ndo wanaharibu miundombinu ya taifa. Sasa kama tumuonyeshe kama kweli ni vikundi vidogo ambavyo vinaharibu nini, ndo tunaharibu taifa, siku ya kuapishwa sidhani kama ataapishwa chumbani kwake, ataapishwa uwanjani. Kwa hiyo hapo hapo ndo siku na sisi tuonyeshe kwamba havikuwa ni vikundi vidogo ambavyo vinaharibu nchi, isipokuwa sisi wananchi ni hatukutaki. Hatuwezi kufanya jambo hili siku hapo anaapishwa. Kama hatuwezi kubeba hizi chupa za petroli tukawarushia pale akishuka kwenye gari kabla hata hajapishwa, basi tuchukue hata mayai visa, kwa sababu ninatumaini kwamba kwanza sasa hivi kuna attention, dunia nzima ina attention na Tanzania. Kwa hiyo yani kila habari ikirushwa watoto wanaangalia. Kwa hiyo na itakuwa ni live, sio kwamba eti itakuwa ni swala la uchochoroni, hapana. Itakuwa ni live na watu pia wataparticipate. Kwa hiyo akishuka tu pale pale kama hata hajapishwa, watu warushe mayai visa. Akirusha mayai visa hiyo, yani hiyo kwa sababu tena itakuwa ni live kwa dunia.